Young Africans asubuhi hii. Ofa mmeikubali, mmeikataa?
Kutokana na mapenzi makubwa ambayo tuko nayo kwa mchezaji Walid Mzize, kila ofa ambayo ilikuwa inaingia ndani ya taasisi yetu tulikuwa tunamconsult mchezaji na kumshauri nini ni sahihi kwa yeye kukiamua. Kwa hiyo ziko ofa zilikuwa zinakuja, nyingine ni hela nyingi sana, lakini taasisi na mchezaji tulishirikiana kwenye kuzijadili na kuona hii haina manufaa kwa mchezaji. Sasa hela ikawa nyingi, lakini sehemu anayokwenda anayotaka kwenda, timu ambayo imetuma ofa tunaona hazina ile thamani halisi ya mchezaji. Na kama club tuliset value ya mchezaji wetu tukiangalia factor tofauti tofauti, ikiwemo umri, performance, lakini pia na status ya huyu mchezaji kwenye timu yake ya taifa, namna ambavyo ana mchango wake kwenye national team, lakini pia tuliangalia rekodi ya injury kwa huyu mchezaji. Na ndio vitu ambavyo duniani kote vinne vinavyotengeneza thamani kwa mchezaji: umri, performance, status yake, lakini pia injury ya rekodi yake. Kwa hiyo baada ya kupitia tukaweka value ya mchezaji, na ilinishtua binafsi kuona kuna msimamizi ambaye hajui value ya mchezaji wake. Wakati stories zikisema value ya Mzize iko hapa, anaibuka mtu ambaye anajitambulisha ni msimamizi wa Mzize, anasema Mzize hana hiyo thamani, thamani yake iko chini. Lakini kama taasisi tulisema huu sio wakati wa kubishana tena, huu ni wakati wa kufundisha umma na kufundisha baadhi ya watu wajue namna ya kutengeneza value ya mchezaji na wajue namna gani tunaweza tukarangi vibaya.
Naam.
Kwa hiyo ninapozungumza na wewe tayari ofa inayotakiwa, ofa ambayo tuliiset imeshatua kwenye meza yetu, na sasa tunafungua majadiliano na hiyo club. Tukishakubaliana tutawaruhusu sasa waende kuzungumza na mchezaji kwa ajili ya maslahi binafsi, alafu biashara hii itakuwa imemalizika inshallah.
Na klabu hii ni ya kutoka barani Afrika, bila shaka hata kwa jina mnaweza kuitaja, ama inatoka nje ya bara la Afrika?
Kwa sababu sasa za kitaasisi, ningeomba kwa leo na kesho kuna mazungumzo yanaendelea, tusitaje chochote. Acha kwanza kila kitu kiwe finalized, alafu tutakuja kuzungumza kwamba ni nini ambacho kimeendelea.